Jione kwamba ni miongoni mwa vijana wa wilaya ya Chake Chake ambao mmepata hii fursa, fursa ambayo ni adhimu. Miongoni mwa vijana ambao mmebahatika, muna bahati kubwa sana. Kwa hiyo bahati hii mlioipata muitumie vizuri, au sio? Muitumie vizuri ili muweze kufikia yale malengo yenu. Mwenyekiti alisema hapa, tunaomba tunaomba, lakini mwisho wa siku tunaacha njiani, jambo ambalo halipendezi, kwa sababu wewe itakuwa tayari ushachukua nafasi za watu wengine. Vijana 100 walioomba, lakini vijana 50 na kitu ndio waliweza kubahatika. Vijana wengine wako wapi? Itakuwa wewe kama hutoitumikia vizuri nafasi yako, itakuwa nafasi umeipoteza. Kwa hiyo niwaombe, fursa ambayo mmeipata itumieni. Na juzi tu tulifanya mahafali ya wale ambao wamehitimu mafunzo ya kompyuta, wana vyeti vyao, vyeti vile vinakwenda kuongeza CV zao. Amesema hapa mwenyekiti, kule kuna vifaa vya watu, tukajitahidini tuwe waaminifu, au sio? Viongozi wetu katika vituo wakituelekeza tufike saa 2, we fika kwa mapema ili tusiwakere. Kama mnavyoona mnasoma bure, ni bahati. Shukuru sana vijana ambao leo hii mmeweza kupata hii fursa, lakini pia ni washukuru watendaji wa vituo hivi, kituo cha Machomane na kituo kile cha Pujini, kwa moyo wao mmoja, kwa sababu unapomfundisha mtu, unapotoa elimu, mtambue kwamba vijana elimu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wao kwa roho zao safi basi wakasema sisi tuko tayari kwa kushirikiana na baraza la vijana, leteni vijana wenu ili tuweze kuwafundisha. Kwa kweli tunakushukuruni sana. Lakini chengine, muendelee kuwahamasisha vijana wenzenu kujiunga na mabaraza haya ya vijana. Mabaraza ya vijana haya unapojiunga, kuna fursa nyingi ambazo ziko kwenye baraza la vijana. Fursa zile basi zitakupelekea wewe uweze kufikia ile target ya Mheshimiwa Rais. Lakini chengine, vijana nimesema mwanzoni, ndio nguvu kazi ya taifa letu. Tujitahidi tusitumike vibaya, hususan kipindi hiki cha uchaguzi. Takieni kila laheri, na niseme mafunzo haya ya kompyuta ya awamu ya pili kwenye vituo vyetu hivi viwili, Pujini pamoja na Machomane, nimeyafungua rasmi.